Kusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hapa wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa haki ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini naye, amwoe yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Haifai kufanya jamani. Wanafunzi walielewa somo. Wanafunzi walielewa nini? Leo imekuwa gesti maswa. Watu wanafunga ndoa za mkataba. Watu wanafunga ndoa ya masaa. Watu wanafunga ndoa za milimani. Sio kwenye miji za milimani, kwenye mawe tena peupe. Wanaoshangilia ni mjusi na sisimizi ndio wanaoshangilia. Halo, hiyo ni ndoa au ndoano?
Ndoano.
Wengine wanaenda kuchunguza vyumba kwamba kina upana gani na kina mita ngapi. Baada ya siku mbili ametoka huyo, karudi nyumbani. Wangapi walienda kuchunguza kwa muda wa siku 3 akaondoka? Mikono juu. Hawapo hapa kumbe. Mbarikiwe sana watu wa baba. Kuna watu wengine mpaka sasa hivi wana appointment kwamba muda wa saa 12 bwana tutaonana sehemu fulani. Wengine wako hapa, wengine wana wananisikiliza, lakini Mungu anakataa. Anakataa kwa sababu anasema ndoa kama ndoa, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Wangapi wana wakulima hapa? Mikono juu. Walio na wakulima mikono juu. Walio na wakamwana mikono juu. Oh, mubarikiwe sana watu wa baba. Hivi ngoja niwaulize, maana mama mkwe wengi wamekuwa sasa wa kusababisha ndoa kufarakana, si ndio? Umetuletea mtoto gani huyu? Miguu yenyewe ni kama kushoto na kulia. Eti anamwambia mtoto anaanza kwa mtu, alafu miguu yenyewe kama mifimbo zinazopigia ngoma. Ameleta mwanamke tena akaona na miguu kama fimbo. Si walipendana bwana? Na kwa sababu walipendana, kwa nini usiwaache wakakaa kwa pamoja? Unapofanya hivyo ni sawasawa unauza gari alafu unachukua zile honi alafu unaanza kupiga, unatembea kwa nini? Kwa miguu. Watakupisha watu njiani. Watakupisha watu njiani jamani. Hauna gari alafu na nini jamani? Unaona kwa bibi bibi. Ni hatari kufanya hivyo watu wa baba. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kama wameoana na kuolewa, wameolewa, wameoa na kuoana, waache kama jinsi walivyo. Hadi watu wa baba. Maana bahati nzuri mashehe wanafundisha pia, hata mapadri wanafundisha pia, hata wachungaji wanafundisha pia, kwamba sasa mwenye swali la mwisho wanapenda kufunga, maana wanajua kwamba ni kiapo. Aliye na dukuduku hapa na wasiwasi kwamba isifungishwe ndoa, anyoshe mkono. Wanauliza mpaka mara tatu kwenye umati wa watu, wakijua kwamba wameenda kula viapo. Si kama unavyoangalia angalia ndoa ya mchezo mchezo namna hii. Unasema kwamba hata tukiachana taarifa mwingine, zimekuwa nguo eti za kubadilisha.
Leo umevaa hii hii, nyingine na kesho ni nyingine. Mwanamke sio nguo baba, wala mwanaume sio nguo za kubadilisha. Wangapi walikuwa wanategemea kubadilisha? Mikono juu. Ah, kumbe hawapo. Mungu awabariki watu wa baba. Ndugu zangu, wanafunzi walipokuwa na Yesu walielewa somo ya kwamba mwanamke atamwacha babaye na mwanaume atamwacha babaye, na wataambatana na watakuwa mwili mngapi? Mmoja, hawatakuwa tena mwili. Walielewa somo, wakamuuliza Yesu, kama namna hii mambo ya kuoa namna hii, basi ni afadhali kukaa peke yako. Walielewa somo. Mawifi mpo hapa, mashemeji mko hapa, wameharibu sana ndoa za watu, wamechonganisha sana ndoa za watu kwa sababu tu amenyimwa labda shilingi 1,000, kwa sababu tu ameona kwamba baba amemletea mamaye, labda amemletea kitenge fulani hivi. Wamegonganisha sana, matusi ya kwa mtu amependa bwana, na kwa sababu amependa, kwa nini?